Kwa hiyo na mimi nimekuja tu kusali, lakini nimekuja siku ambayo ni siku mnafanya agano, kulihuisha ili agano. Hii imekuwa jambo zuri sana. Ndani ya agano kuna kila kitu. Labda nirudie hapo niliposema ndani ya agano kuna kila kitu. Baba mmoja aliandika usia kwa mtoto wake, akamwambia, kila kitu nilichofanya nimefanya kwa ajili yangu, lakini wewe nitakupa zawadi itakayokusaidia kufikia hapa nilipofika. Kwa hiyo alimpa Biblia. Biblia hii unayojua, alichukua ikiwa mpya, akamwambia hii ndo zawadi yangu kwako. Mtoto akaangalia ile, baba tajiri namna hii, tajiri hivi ananipa Biblia? Kwa hiyo akaichukua ile Biblia akaitupa kwenye moja ya makabati, akaachana nayo, akaendelea na maisha. Akaanza kuwa anaongea ovyo huko mtaani, oh, unajua babangu tajiri lakini hajawahi kunisaidia, sijui nini, ametumia kila kitu cha kwake, cha kwake, cha kwake, cha kwake, cha kwake. Maisha yakaenda, miaka ikaenda. Siku moja sijui nini kilitokea. Sasa hivi ile Biblia akarudi kuifungua. Ukurasa anapitisha hivi. Ndani akakuta kikaratasi chembamba, ni cheki. Imeandikwa mabilioni ya dola ambayo yule baba aliweka benki. Huyu mtoto atakwenda kuchukua atumie mpaka atakapokufa. Lakini amepata shida miaka yote sijui 50, naye karibu anakufa. Ndani ya agano kuna kila kitu. Naweza nisikupe kitu kwa mkononi, lakini ndani ya ile agano ukiamini kuna kila kitu. Ndani ya agano kuna kila kitu. Mtu aliyejiunganisha na agano la baba yake ametofautishwa na watu wengine wote. Wengine wanaweza kupata shida, wanaweza kuteseka na maisha, lakini kwa sababu ana connection na agano la baba yake hawezi kuteseka. Watashangaa kumuona anazidi kustawi, anazidi kunawiri katikati ya shida nyingi, anazidi kupiga hatua. Kwa sababu ndani ya agano kuna kila kitu, na mtu aliyejiunganisha na agano ametofautishwa na kila mtu. Ametofautishwa na kila mtu. That's the power of covenant. Watu wengi wanadharau tu hivi kawaida, kama huyo mtoto aliyedharau akasema nimepewa Biblia. Nimepewa Biblia. Akaitupa. Ameishi miaka mingi. Umri umeenda, amepata shida za dunia, anakuja kuangalia kwamba ile Biblia kumbe ndani kuna cheki ya mabilioni ya dola. Kwa hiyo alikuwa aipeleke tu benki, wahamishe hela kwenye akaunti yake. Hela zinakaa benki mpaka amemaliza miaka 50.
Alitumia muda mfupi tu akafa kwa sababu ya dharau. Kitu mlichokifanya cha kujiunganisha na agano hili ni kikubwa sana. Agano hili litawaongoza, litawafungulia njia pasipo na njia. Kila Mungu atakapokuangalia atakumbuka kwamba alifanya agano na mimi. Hawezi kukuacha, kwa sababu mbele ya jina lako kuna neno agano la mtu wa Mungu na wewe. Agano hili litakupa mahitaji yako ya kila siku. Agano hili litaboresha maisha yako, litatoesha shida zako, litatoesha magonjwa yako. Magonjwa ya aina yoyote yatakapojaribu hata kuja kunyemelea kwako yatatupwa nje kwa sababu ya heshima ya agano hili, na likawe na nguvu zaidi juu ya maisha yako. Imekuwa kwako. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.